Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Machi 14 hadi 20 mwaka 2026. Juma hili tunaenda kuliangazia somo la 12 la robo ya kwanza ya mwaka huu. Somo linalosema kuishi pamoja sisi kwa sisi. Somo la 11 lilikuwa na kichwa kinachosema kuishi pamoja na Kristo. Katika Sabato mchana, mwandishi kwenye somo la juma hili anatuelekeza kusoma Wakolosai sura ya 3 aya 18 hadi Wakolosai sura ya 4 aya 6, Waefeso 5 aya 22 hadi 25 na aya 33, Mithali 22 aya 6 na aya 15, Petro wa kwanza sura ya 2 aya 16 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya 17. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Wakolosai sura ya 4 aya 6. Neno la Mungu linasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Watu wanapoishi na kufanya kazi kwa ukaribu, wanakutana na changamoto mbalimbali. Tofauti na maoni zinaweza kusababisha mivutano, mabishano yanaweza kutokea. Kadiri uhusiano unavyokuwa wa karibu zaidi, ndivyo inavyokuwa muhimu zaidi kwa kila mtu katika uhusiano huo kupatana. Uhusiano wa karibu bila shaka ni wa ndani ya familia. Nyumba wakati mwingine inaitwa wabia au washirika wa familia. Ni njia ya kuvutia ya kuelezea jinsi nyumba inavyofanya kazi. Kuna mifanano ya wazi kati ya kuendesha biashara na kuendesha kaya. Kunapaswa kuwa na makubaliano ya jumla juu ya maadili, malengo na makusudi. Kila mtu anapaswa kuelewana na mwenzake na kufanya sehemu yake vizuri ili mambo yaende kwa urahisi. Kanuni zile zile zinatumika kwa kanisa ambalo kimsingi ni familia kubwa. Katika kifungu chetu cha juma hili, Paulo anatoa baadhi ya kanuni muhimu za jinsi familia ya Kikristo inavyofanya kazi vyema zaidi. Kwa sababu nyumba ya Kikristo inapaswa kutawaliwa na kanuni za kibiblia, ni lazima ifanye kazi kwa namna tofauti na ile kaya ya Kirumi. Paulo pia anatoa kanuni nyingine muhimu yenye manufaa kwa aina mbalimbali za mahusiano ya kijamii ndani na nje ya nyumbani. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Machi 21. Jumapili utajifunza mada inayosema waume na wake. Jumatatu, wazazi na watoto. Jumanne, uhusiano wa kikazi. Jumatano, kuombeana. Alhamisi, kuenenda kwa hekima. Ijumaa, jifunze zaidi. Hili ni somo la 12 linalosema kuishi pamoja sisi kwa sisi. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii katika Sabato mchana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.